Tenda iende kwenye kampuni yangu, kwa sababu nataka kampuni yangu ifanye kazi nyingi tu na niwe na pesa sana. Basha akamwambia mambo hayaendi hivyo Abduli, kwa sababu hii tenda tayari tushampa mtu. Akamwambia wewe rudisha hiyo tenda. Basha akamwambia mimi siwezi kukurudishia kwa sababu tenda imeshatoka. Akamwambia niitie huyo mpe hiyo tenda niongee naye. Akaitwa yule baba. Yule baba akaambiwa na Abduli, hii tenda ihamishiwe kwenye kampuni yangu, wewe katafute kazi nyingine. Yule baba akamwambia haiwezekani, akambishia Abduli. Alichomwambia Abduli yule baba akamwambia nitakuonyesha kuwa mimi ndio mwenye hii nchi, nitakuonyesha kuwa mimi ndio mwenye hii nchi. Kile kitendo cha yule baba kumbishia yule baba, Abduli alimkamata yule baba na mkewe amewaweka ndani. Ilikuwa tangu mwezi wa 6, na wafanyakazi wa ile kampuni na hao ambao wanaubia nao wale watu wa Asia wale, akawaambia nitawatoa ndani baada ya uchaguzi kupita. Kwa hiyo Abduli akaenda kwa Millard Ayo kwa sababu ana mkataba. Millard Ayo anaishi na pesa ya Abduli, ni kama Wenje. Akamwambia, akampa taarifa ya kuandika, akamwambia andika, nimekamata watu wana makontina wanaingiza madawa ya kulevya ili wauzee jela. Na wewe ukiandika Abduli ndio huwa itasomeka na ndio kutakuwa hakuna mahojiano tena. Hiyo kesi akapewa Millard Ayo. Millard Ayo akawaua wale watu, akaandika kontina la madawa ya kulevya. Ninawaongea haya kwa sababu nimepata taarifa ya wahusika, kilichowakuta wahusika. Nimepata taarifa, wenyewe ndio wamenisimulia hizi mambo. Hoja yangu ya msingi hapa, Millard Ayo, kunatembea taarifa za watoto au wanaita sijui wasanii wa Bongo Movie sijui kitu gani miziki, wanaandika taarifa. Zile taarifa zimeandaliwa na Abduli, ukizisoma unaona hazieleweki. Diamond ametoa, sijui nani ametoa. Zile taarifa wanaandikiwa na Abduli na mnaona kilichoandikwa. Tunarudi kule kule kwenye wimbo wa wale viongozi wetu wa dini na kamati zao za amani, amani, amani. Unaona hazina hisia, hazina uchungu, hazina ukweli wowote, ni propaganda. Sasa iko hivi, hii nimeipata sasa, ipo hivi, hawa wasanii sasa hivi wanaambiwa na sio wamepewa, wao wametumiwa majina yao, wao wamepewa tenda, wanalipwa. Kipindi hiki watu wanaumia, wanalipwa na Abduli, wanatumika majina yao yanatumika na Abduli. Millard Ayo anatumika kuposti hizo taarifa. Hizo taarifa mnazoona, sijui msanii ameandika nilienda nilirudi, sijui naumia, kilichotokea nchi yangu, amani, Mungu awaponye mlokufa, mlale mahali pema, havieleweki. Ni taarifa ya Abduli, amewalipa hao wasanii waitumie. Sasa ipo hivi, baada ya Samia kuua vijana wetu, kuna mkakati wa wasanii unaandaliwa, wajifanye wanasikitika juu yaliyotokea nchini ili kurejesha imani kwa mashabiki zao, alafu baadaye wajifanye wanawasihi vijana kusamehe, kusamehe vijana, sameheni yaliyotokea, sameheni. Na baada ya hapo watakuja na ujinga sasa. Huo ujinga utakuwa sasa wa kutaka maridhiano ili kuliunganisha taifa. Ni kazi ya Abduli kwa wasanii wake na Millard Ayo. Kwa hiyo tusubiri Mkiona hawa wasanii wanatoka wanafanya, wanakuja na vipeperushi vyao, sijui tunalia tunasikitika. Jamani, ni kazi ya Abduli, hakuna walichoandika, wameandikiwa na Abduli. Wao vimetumika tu majina yao, wamechukua chao na huyo bwana Millard Ayo ndo anasambaza. Kwa Millard Ayo, kama unanisikia bisha hii, na Abduli kama unanisikia bisha hii, lakini huo ndio ukweli ulivyo. Jamani, Abduli anatumaliza huku anacheka. Narudisha mic kaka. Asante.
Nakushukuru kwa hiyo.
Kama nilivyoshauri katika makala iliyopita, njia bora ya kuwaenzi vijana wa Gen Z, mashujaa wetu ambao Samia amechukua uhai wao, ni kuendeleza yale waliokuwa wakipigania. Hawa vijana walikuwa wanapigania Tanzania iliyo bora. Hawa vijana walikuwa wanapigania Tanzania isiyo na utekaji, isiyo na ulawiti, isiyo na ubakaji na isiyo na mauaji ya kiholela. Tanzania isiyo na watu wasiojulikana. Hiki ndicho kiliwasukuma hawa vijana kuingia mtaani kukipigania. Sasa hizi jitihada zinazofanywa na Abduli na hilo genge lake linalenga kupoteza umuhimu wa jitihada za hawa vijana wetu, lakini hawawezi kufanikiwa. Abduli hawezi kufanikiwa endapo hutompa attention. Abduli hataweza kufanikiwa endapo hawa wanaowatumia hutowapa attention. Kwa hiyo basi, mara baada ya kusikiliza video hii, fanya lililo sahihi. Tembeza block, jifunze kupiga block mtandaoni. Sisi wengine huwa tunalaumiwa kwamba tuna block watu wengi mtandaoni, ni kwa sababu hatutaki kuona huo upumbavu huko mtandaoni. Tunaingia mtandaoni kwa yale tunayohitaji kuyafanya, kwa yale tunahitaji kuyaona, lakini usiingie mtandaoni halafu ukaendelea kusoma content za watu ambao hawajasimama na wewe. Hapa YouTube, channel yoyote ambayo haikusimama na wewe, haikusimama na Gen Z, haijaripoti chochote kuhusu yanayoendelea, hairipoti kuhusu mauaji yanayoendelea, unfollow mara moja, unsubscribe mara moja. Ni muhimu kuwapelekea ujumbe hawa watu ili kesho na kesho kutwa watambue kwamba usaliti una gharama. Na wewe kuwa jasiri kidogo, onyesha ujasiri kama wa vijana wa Gen Z, na ujasiri wenyewe ni mdogo tu. Usi-unfollow, piga block, kwa sababu ukiunfollow peke yake unaweza kushawishika kutoka kuangalia wanayoandika. Piga block na hii itasaidia. Sambaza ujumbe huu. Je, una maoni gani? Karibu tuwe maoni hapo chini kwenye comment. Asante na kwaheri.
Mmesikia? Sorry. Nadhani mmesikia. Unaona, yani nchi imeshakuwa ya kijinga, ya kijinga kweli kweli. Nchi ya kijinga ya kifara kweli kweli. Yani ili nchi limekuwa kama movie ya Kihindi. Unajua kabisa hapa sasa hivi Mithun anaimba. Hapa anapelekwa gerezani. Yani imekuwa nchi kama movie ya Kihindi. Tulikuwa tunatazamaga movie za Kihindi zamani. Unaona tu sasa hivi unafuata wimbo. Unaona kweli wanaanza kuimba Wahindi. Yaani haina maana kabisa. Hebu angalieni. Na mimi nilianza kushangaa. Hao inakuwaje eti waanze kuomba msamaha ghafla na hayajui kupretend. Yalipopewa ile hela na yenyewe eti akaanza kuomba msamaha kwa pamoja. Umeona? Yaani kila kitu kinajulikana. Kwa kweli tuendeleeni kuongea sana kwenye mtandao. Tuendeleeni kuongea sana, na kitakachokuwa kinajiri kitu kizuri tutashirikiana. Hii uongeaji tu sisi hapa tunafikisha salamu tosha. Ndio maana wanajitahidi sana kuziblock block hizi live. Wameziblock live nyingi. Nimesikitika sana nani ya East Africa. Alikuwa na followers karibu 150,000. Wameipiga yote. Anyway, tuyaache haya. Tumkaribishe nani, Nabil. Sijui kama atalikumbuka yeye. Ni kuna maswali mawili yaliulizwa hapa, nimesahau kuyaandika. Kwa hiyo tutamkaribisha Nabil, atatuelezea habari za huko. Alafu kuna barua fulani, lakini tabii sijui nitakutumia Nabil, ya barua fulani ya serikali ya Kiingereza. Nimeisoma kama ulivyokuwa unaongea jana Abil, ya kuhusu watalii hawaji saizi nchini. Sasa serikali inasambaza barua ya kuwaomba msamaha watu wa mataifa mbalimbali huko, inaenda mataifani, kwa sababu wameiandika kwa Kiingereza, wanaisambaza kwenye nchi Scandinavia wapi, kwamba Tanzania imerudi imeshakuwa shwari. Kwa hiyo watu wanaotaka kuja kufanya utalii Hatuna tatizo sasa hivi, hiyo inasambaa. Sema sijui, hebu ngoja nijaribu kama inaweza ikaja hapa. Si kama ninayo hapa. Haipo hapa, iko kwenye simu nyingine. Anyway, naweza tukaiweka hata kesho mkaisoma. Lakini habari ndio hiyo tu, yani mambo ya yani wamekwama sasa, watu wamegoma kuja, watalii na baadhi, kumbe walikuwa wanaingiza hela washenzi hawa. Siku nne tu wameanza kuhaha hizo hela za watalii na nini, wameanza kusambaza mabarua nchini. Kumerudi kumekuwa shwari, wanaogopa kutangaza kwenye vyombo vya habari sababu wataanza kushambuliwa shambuliwa, wanazisambaza hizo barua. Ene mimi yangu ni hayo. Tumkaribishe Nabil. Ile barua nitakutumia Nabil, nadhani na wewe sijui utakuja uichambue kesho. Karibuni.
Sama, ngoja kabla Habili hajaendelea, naomba niongezee kitu katika ulichokiongea kwamba tungeweza kama kuna uwezekano wa kufanya movement nyingine kwamba kuzuia watalii wasiingie ndani ya nchi yetu, kwamba sasa hivi hali sio shwari, watu wanakuja mpaka mandani kwetu, wanafungua milango, wanakuja kutupiga risasi.
Karibu.
Kwa hiyo hata watalii wakae kwa muda wasije ndani ya kufanya utalii, sababu sasa hivi hali si shwari, watu wanauliwa, tunaokota mili za wenzetu, watu tunakuja kuchukuliwa ndani, vijana wanatolewa ndani, wanaenda kuuliwa. Kwa hiyo hata watalii wakae mbali na hii nchi yetu, watuachie kwanza. Sasa hivi usalama haupo. Kama kuna hiyo movement ya kuweza kufanya, Abili anaweza katusaidia, tufanye, tuisambaze international, watalii wao wanatoka wapi, taifa gani, wasije sasa hivi mpaka kwa ule muda ambao amani itakuwepo shwari. Asante.
Naweza nikaongezea kitu hapo kabla Abili hajaja. Jamani, habari zenu, natumaini mko salama na Habil pia unanisikia. Nafikiri sijajua kama uliwapa update ya kitu ambacho tulikuwa tumezungumza jana. Sielewi kama utakuwa umewapa update. Sasa nilikuwa na ombi moja.
Hapana, hiyo update hapa ile.
Okay. Jamani, tumejaribu kwa sababu tulikuwa tunataka message iweze kufika pia Clubhouse, lakini imeonekana nani ya Bill kidogo inasumbua kudownload hiyo Clubhouse. Kwa hiyo nitaomba, sijajua Sama kama utakuwa na muda gani hapa, kama itawezekana tu connect Clubhouse na nani na Sauti ya Watanzania, alafu Abili akipata muda atazungumza kuhusiana na ile message yetu, kama yeye atakuwa na muda na wewe kama utakuwa comfortable. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili nipenda kuongezea, tunaweza tukatumia two operators.
Hapo hapo naona amezima. Naweza kama nani Habili hawezi kuingia Clubhouse, tumia, ukiweka VPN itakuruhusu mpaka utumie VPN kama haikubali normal way. Ukiweka VPN itakuruhusu kudownload ile, utaingia kwenye ile Clubhouse. Asante.
Okay, habari zenu ndugu zangu mliokuweko hapa kwa wanawake na wanaume. Leo nimekuja lakini nipo na very bold statement tofauti na nilivyokuwa za nyuma. Okay, zungumza siasa, naweza kusimama kupisha.
Okay, samahani, naona mtandao wangu unanisumbua. Kwa hiyo nilikuwa nasema Abil kama Sama atakuwa na time, tunaweza tuka connect. Ukishamaliza labda kujibu maswali ambayo yalikuwepo, sijajua nini kilikuwa kinaendelea, tunaweza tukaomba nafasi kule Clubhouse tukakaa connect. Kama kuna mtu ataweza connect Clubhouse na hii nani, utauza lile wazo lako, ujumbe ufike kwa watu wengi zaidi. Hiyo ni ya kwanza. Kama ilishindikana ile nani ya kupata hiyo Clubhouse app. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili nilikuwa nasema kuhusiana na hiyo issue ya watalii, kuna website moja nimesahau, nitajaribu pia kufind out na Isabel pia unaweza kuwa kama unafahamu. Hiyo huwa inahusisha matour operators wote duniani. Kuna website ambayo huwa ina nani, nitajaribu pia mimi kufind out. Inabidi tunaweza tukaframe barua tuka nani hizo evidence kuonyesha kitu ambacho kinatokea Tanzania, ili tuweze kuzuia hawa watalii ambao wao wanatumia hizo kodi kuja kutunyanyasa sisi. Tuonyeshe what is going on in Tanzania, waweze Kukielewa, kujua hicho kitu. Nimefikiri hicho tu nilikuwa nataka niweze kuongezea. Asante.
Abili, endelea Abili.
Okay. Asanteni sana. Jamani, leo nimekuja na very bold statement, yaani ni taarifa ambayo kwa ya nguvu kidogo. Na kabla sijaendelea, kuna tatizo kubwa sana sasa tushakuwa tunalifanya. Na kwa vile tunalifanya hili tatizo bila ya kujua kama tunafanya tatizo, ni vizuri tufunuane macho ili tuoneshane kama jamani, hili tunafanya ni tatizo. Na nitawaomba ndugu zangu mliokuweko hapa munisikilize kwa makini kwa kuwaonesha hili tatizo, ili kusudi tusije tukatoka kwenye mstari. Tangu tarehe 29, siku ambayo mauaji ya kimbari yamefanyika Tanzania dhidi ya vijana wasiokuwa na hatia, Watanzania tuliokuwa nje ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi, kazi tuliokuwa tunaifanya imekuwa tunalalamika na kutoa mawazo. Ndugu zangu, wakati wa kulalamika umeshakwisha. Huu ni wakati wa kuchukua hatua. Ikiwa kila anokuja na kila anofungua platform analeta malalamiko kwamba hawa wanafanya hivi, jeshi anataka kuua, tutakuja kutoka kwenye malengo yetu makuu. Serikali haramu yoyote duniani haitishwi na malalamiko ya watu, wala haidondoshwi na watu kulalamika, wala haiogopi na malalamiko ya raia zake. Serikali yoyote haramu haiogopi mikusanyiko ya watu wanokaa wakalalamika bila ya kuchukua juhudi madhubuti. Hakuna serikali iliyodondoshwa hivyo. Nimejaribu kuwasiliana na watu wengi na kuzungumza na ndugu wengi, na wengi tunazungumza, tunaendelea kuleta malalamiko kwamba Diamond anafanya hivi na huyu anafanya vile. Ndugu zangu, hii malalamiko tunaoendeleza kuyafanya hayataweza kuleta athari yoyote dhidi ya Rais Samia. Tunatakiwa tuache kulalamika. Katika lives tunazofungua, 80% ya wakati wetu tuutumie kwa kueleza mikakati yetu na kujulishana juu ya ule mkakati tumefanya, tumefikia wapi na nini tunataka zaidi.